Mesdames, Messieurs, auditeurs, auditrices de l'émission Kivu Talent, merci beaucoup de nous être fidèles. Restez ensemble avec nous, surtout en collaboration, partenariat avec KSS Production. Nous sommes à présent dans cette émission et nous accueillons pour vous l'artiste John B. Il est auteur-compositeur de plusieurs chansons, mais il évolue actuellement dans le label KSS Production de Robert Kamuke. Alors, John B est notre invité dans l'émission Kivu Talent en partenariat, collaboration avec KSS Production. John B, jambo, jambo, bonjour, salut.
Salut bien, tuko bien kabisa, tunashukuru maafya ziko bien déjà.
Vraiment.
Ndiyo.
À présent, dans l'émission Kivu Talent, mesdames, messieurs, nous l'accueillons pour vous. Ataweza kutuambia actualité, mutaweza kudécouvrir vitu mingi. John B ni nani na depuis aliweza kujilancer mu carrière musicale, comment iko na évoluer. Voilà, donc mtaweza kudécouvrir vile vyote mwa hii émission kupitia initiative ya KSS Production. Alors John B, benye bajue John B, John B iko nani?
John B ni mie.
Alors, c'est qui, il fait quoi? C'est ça en fait en réalité. Banajua ke John B, unajua ke ni wewe, mais mwenye anamjua kuweza kumdéfinir. Alors, anapasha sema John B iko nani? Il fait quoi? Anafaka nini?
Niko musicien.
Uko artiste musicien.
Musicien, ndiyo.
Aha. Tunapasha jua kama depuis ka uliwezaka kuanja kuimba muziki.
En fait muziki nilianja zamani, nilianja mtoto siwezi ongeza kumbuka.
Aha.
Mais kwenye nilienda jikuta ke nimeanza sasa ya viseri. Ilikuwa hapa tu ku ma 2023 pale njo nilianja sasa bien.
2000, 2023.
Mais nilianja zamani sana.
Ah ouais. Vraiment.
Ndiyo.
Mesdames, Messieurs, nous sommes avec John B. C'est un artiste, auteur, compositeur de plusieurs chansons. John tuko naye mu émission Kivu Talent, mais en partenariat avec KSS Production. Alors, John B, chanson ya kwanza uliweza kuimba ilikuwa kwenye nini?
Chanson yenye nilianja imba ya kwanza.
Aha.
Ya kwanza ilikuwa kaya furaha ya wapi duniani.
Furaha iko wapi duniani?
Iko wapi duniani. Yeah.
Na ile chanson sasa uliimbaka uliwezaka kuimba jua kuweza kuonesha nini? Inamaanisha nini? John, uliweza kusema se titre ile chanson itakuwa furaha.
Mi naona gizi watu viko na kufa, gizi watu viko na kufisha babibi yabo. Make mi naona, mi najitia mu maplace zabo, mi naona furaha iko wapi duniani, gizi watu viko na kufa hivi.
Tuziache. Vraiment unaona kena luma kuroho.
Sasa mwenzako anakufa, manake unajikuta ke furaha inakuwa kama inakukimbia.
Furaha. Vraiment.
Ndio.
Alors John B, na sasa ulikuwa vile uliwezaka kuanza wewe peke ou bien ilikuwa ye ou bien uliwezaka kuwa unatumikana na wengine ou bien ulianza kai?
Tulianza na mkubwa wangu LB.
Bali baramwita nani? LB.
Yeah.
Na mulianjaka vile limoya sikemuka.
Tulianzaka limoya mubitoto sana.
Na uko na miaka mingapi kule wakati?
Na niko na miaka namna 12, 11.
12 ans. Ah ouais. Na vile gisi mliweza kuanja vile, donc ile chanson Furaha iko wapi duniani, jo chanson yenye mliweza kuimba nyewe wawili.
Ndiyo.
Na kuendelea vile, eske mlikuwa déjà mshakuwa mu groupe moya ou bien ilikuwa aje?
Tulikuwa na groupe moya paske
Jina ya groupe ilikuwa nini?
jina ya groupe ilikuwa nimesahau kidogo.
Eh. Aha.
Ndakumbuka tu.
Utakumbuka tu.
Ndiyo.
Alors, ile groupe mkaévoluer, mliweza kujiséparer saa gani?
Tulijiséparer hapa sasa hivi.
Hapa sasa hivi na
Senye nilitosha muziki moya inaitwa Mina Muzigo. Ndio tulijiséparer, mais tulikuwa na tuko tu limoya.
Nini njira cha mnajiséparer?
Tulikutanana manager njo mwenye alienda nitwala.
Mais pour dire que vraiment ndio.
Akishasikia kipaji kyangu akaenda nitwala.
Na pour dire que donc kwa vitu vinyaviendeke na kaka yako peut-être parce que kuna kwa venye banaweza kukorogana ou bien.
Hapana, tuliachana tu mdale bo naye anasikia vraiment tuko tu bien naye.
Aha. Ah ouais. Alors, on peut dire que carrière musicale mulianza wapi?
Sie tulianzaka Lukanga.
Eh. Lukanga.
Ndio.
Lukanga njoo nyumbani maana njoo kwenu.
Ndio, njo kwenye tunazaliwa, wazazi biko Lukanga.
Aha.
Ndio.
Alors, ça mko na évoluer vile avec des réalisations, est-ce que kuko déjà maconcerts mlikuwa mko na organiser kule ou c'était comment?
Oui, tulikuwa napiga maconcert tu kule.
Aha.
Ndio.
Na kitu gani uliona kabisa maconcerts c'était comment bilikuwa napitikana aye? Est-ce que vraiment?
Vilikuwa napitikana tu bien. Mu niveau ya ile ma miaka tu vilikuwa napitikana bien.
Ah ouais.
Ndio.
Tuongelee sasa kuhusu évolution yako hizi siku, comment ça se passe, uko na évoluer mu label gani na uko soutenu na watu gani? Parce que pour le moment Uko unaendelea na carrière musicale yako Butembo.
Ndiyo.
C'est comment na unafika Butembo parvenir kubosser, una signer contrat wala una travailler mu label? Est-ce que tunapasha jua jina ile label?
Jina ile label ni KSS.
KSS Production.
KSS na mwongozi ni Robert Manager.
Ah ouais.
Yeye njo mwenye kona tusoutenir na gizi ko tuko na évoluer tu polepole, ni yeye njo mwenye kona tusukuma.
Vraiment.
Ndio.
Kuweye depuis que ulitoka kule Lukanga parvenir ukiafika pa Butembo. Est-ce que c'est comment, est-ce qu'il y a quoi? Il y a un changement, il y a un changement ou ni namna gani? Est-ce que ni namna gani unapasha sema inspiration depuis que ulikuwa kule kusha kwa utofauti na kukiafika hapa Butembo, utofauti ko tofauti gani?
Ndio, tofauti kuko. Paske nilikuwa Lukanga ma miziki zangu nazifikia kumitandao na mimi mwenyewe nilikuwa na sijui TikTok, sijui YouTube, hapana. Zilikuwa tu zinavuma tu ku village kule kutumiana kuma téléphone, ndikia juu hapa tu ma TikTok. Kumbe TikTok na kuwaka, kumbe YouTube na kuwaka. Njo nikaona changement njo ile na nyimbo zetu zinaanja pasula, unasikia nyimbo ishaenda lia fasi fulani kwenyewe yakafika. Changement njo ile.
Ah ouais, kuwe sasa unajikuta namna gani?
Vraiment mimi najikuta bien sana na ile njo yenyewe mimi napenda. Sikia muziki ni kazi yangu yenyewe mimi napenda sana, napenda nievoluer.
Ah ouais.
Njo mimi nafurahiaka gizi maneno niko najipeleka tu juu ya maombi ya washabiki, njo vile.
Vraiment. Mesdames, Messieurs, nous sommes dans l'émission Kivu Talent à Initiative Plus Plus, à partenariat avec KSS Production. Je vois Robert Kamuke, ndio mwenye anaweza kuchapeauter Initiative Plus Plus, KSS Production, na tuko sai na John B. C'est un artiste, auteur, compositeur de plusieurs chansons. Ndio mwenye tuko naweza kuéchanger naye kupitia hii initiative. Alors, John B, tunapasha jua depuis que uliweza kuungana na KSS Production, kama kunapasha kama réalisation, par exemple chanson ya kwanza sasa ulifika mu KSS Production ilikuwa nini? Titre ni nini?
Ni nani nitatoka vipi? Mimi na muzigo. Ya nitatoka vipi njo chanson yenyewe.
Ah ouais. Est-ce que unapasha tupigia hata ka capella, parce que hii émission iko live live show show show, itakuwa ni kitu ya maana sana. C'est très bien kuweza ku faire vivre matala na ambiance kupitia hii émission. C'est parti, John B.
Okay, haina shida.
Ouais.
Mina mzigo moyoni mwangu nikikupa wezi kuchukua tena, kipaji nimejazwa nimejazikila na fikista kwa kunichunguza. Wendo baba mwenye mawingu na tena wendo mwenye dunia. Hey, wendo najua mwanzo na mwisho wangu na siku nitakaposikika. Mola wangu nikumbuke, ntobe kwa mtani na minwe jemedari. Mola wangu nikumbuke, madaraka zipande kama za askari. Yeah, minapitia shida, vikwazo, mateso, eni wenzangu mniombee. Mziki kipaji changu bado naisukuma, kwa Wemsa Music. Mziki nilianza utotoni paka kwa ujana wangu itakigiza na paka kwa uzee.
Yeah, c'est fait ça. John B, mesdames, messieurs, dans l'émission Kivu Talent, ça c'est pas très très bien. Vous êtes en train de nous capter, de nous visualiser très bien. C'était à vous signaler que ça se passe même en direct sur la radio communautaire Biondi de Musienene et certaines radios de la ville de Butembo dans l'émission Kivu Talent en partenariat avec KSS Production. C'est tout qui chapeaute cette émission. Ah ouais, sponsoring plus plus. Big up à vous, Robert Kamuke, vous qui êtes avec nous. Ça, c'est pas très très bien, surtout dans cette émission avec Johnny B. Vous venez de sentir qu'il y a un talent. En tout cas, chez nous, on ne rit pas. C'est du lourd, il faut l'accepter. Alors, John B, gisi uko na évoluer hivi, actualité à retenir ya kwa kuko kitu gani ya mupya nyuko natayarishia fete mashabiki wanapendaka muziki yako?
Tuko na batayarishia tu machansons tu bazingoe zitakuya na zingine déjà tutazitia ku YouTube. Baende batélécharger, bandike John B ku YouTube batazipata. Ku TikTok baende fanya ma challenge na baendelee kutusapoti vile vile.
Vraiment. John B, un grand plaisir. En tout cas, inaweza kuwa kitu ya maana sana. Tunafurahi sana. Kuko message nyingine ya kuweza kuongeza na tunaweza kumaliza hii émission?
Message kubwa yenye mimi naweza ambia bashabiki yangu, mimi nawaambia waendelee kunisapoti, niko mtoto wako, waendelee kunisapoti vile vile, waendelee kuniombea na waendelee kufanya ma challenge. Tuna Lase nyimbo waende télécharger ku YouTube, banaandika John B, watazipata. Vraiment mimi nawashukuru sana juu paske hapo ndio wameacha mimi nafika hapa kwenye niko.
Ah oui, vraiment, John B, notre invité dans l'émission Kivu Talent. Vous venez de sentir que c'est l'interview entretien full full. John B, merci beaucoup pour cet entretien. Asante sana kuweza kuparticiper kwa hii émission surtout.
Ok, merci.
Mesdames, Messieurs, c'est là où se clôture ce numéro de l'émission Kivu Talent, sponsoring avec KSS Production. Tunawapenda sana, tunawashukuru, tunawafixe prochain rendez-vous ku numéro ya mupya, na nilikuwa présentateur wa hii émission Paul Kashauri wa Kashama. C'est bien moi. Merci beaucoup. Ciao. On est ensemble.